Kwanza kuna kujadiliana masuala ya upotevu wa maji. Mara nyingi tu tunasikia kuhusu maji kupotea, maji kupotea, lakini tunapenda wananchi waelewe njia mbalimbali ambazo maji yanapotea na namna gani kama viongozi, kama wananchi mnaweza kutusaidia kuokoa. Huku Tanga asilimia 30 maji yanapotea na kadhalika, na watu wanatakiwa kupata hizi huduma za maji. Sisi tunafika mahali tunasema jamani, maji hayatoshi, tukajenge miradi mikubwa, lakini maji yanapotea. Sawa eh? Kwa hiyo tujitahidi tuelewe vizuri hili somo la upotevu wa maji, njia mbalimbali ambazo maji yanapotea na namna gani sisi kama wananchi, kama viongozi, kama wadau tunaweza tukasaidia.